Asante sana Emmanuel Mkulu kwa ripoti hiyo. Serikali imeyataka makampuni yanayotoa huduma za mawasiliano kutoongeza gharama ama kufanya mabadiliko yoyote mpaka pale tathmini iliyoanza tayari kufanyika itakapomalizika. Donald Mtani huyo hapa anakuja na ripoti kamili.
Kauli hiyo imetolewa na Waziri wa Habari na Mawasiliano Mheshimiwa Nape Nnauye kabla ya kikao cha wadau wa mawasiliano kilichokuwa na lengo la kukusanya maoni na kujadili mambo ambayo wadau wanatamani kuyaona katika sheria mpya ambayo amesema tathmini ya mwisho ilifanyika mwaka 2018 na nyingine itafanyika mwaka huu ikitegemewa kukamilika kati ya mwezi Disemba na Januari.
Matumaini yetu kama serikali, na tumewasiliana na mamlaka ya mawasiliano, kwamba hakutakuwa na mabadiliko ya yoyote ya bei za bando katika kipindi hichi ambacho tathmini inaendelea kukamilika. Tumeelewana eh? Sasa tusiende kupika ya kwetu. Na ni matumaini yetu kwamba tathmini itatupa mwelekeo mzuri, kwa sababu kuna uwekezaji umefanyika, kuna hatua za kikodi tunachukua, kuna marekebisho kadhaa ambayo yanafanyika. So tathmini itatoa matokeo na matumaini yetu kwamba gharama zinaweza kushuka.
Nape amesema sasa hali inaonyesha kutokuwepo kwa mahusiano mazuri kati ya watoa huduma na watumiaji wa huduma za mawasiliano, hivyo serikali imeamua kufanya tathmini ya kina ambayo itakuja na majibu ya gharama gani zitumike kwenye bando, usafirishaji wa data, ulipaji wa kodi, uwekezaji na masuala mengi ya kiuendeshaji.
Baada ya tathmini hiyo huwa inatolewa range, ni kama dira hivi, kama bei elekezi hivi, kwamba kutoka kiwango hichi mpaka kiwango hichi. Mwaka 2018 ilipofanyika ndio tulipata range ya shilingi 2.03 kwenda mpaka shilingi 9.35 nadhani.
Hata hivyo, ametoa wito kwa wadau kujitokeza kuomba nafasi kwenye baraza la ushauri wa watumiaji wa huduma za mawasiliano, baraza ambalo kwa sasa liko na wajumbe wachache kiasi ambacho linashindwa kutekeleza majukumu yake. Donald Mtani, EATV.